Mkurugenzi mkuu yupo wa masuala ya ushoga, kuendeleza ushoga Tanzania. Jina mimi ninalo hapa, hata namba yake ya simu, lakini nitaipeleka serikalini. Naogopa mtu anaweza kuwa na hasira ukampiga mtu bure kibao, kumbe haya mambo twende polepole tu. Nimesema jamani, tuvumilie, tuvumilie, ni tuheshimu utawala wa sheria. Ndugu zangu, nilikuwa nafikiri na jina tu la huyo mkurugenzi mkuu, kuna wenye viti wa mikoa na chini yao kuna mtandao wa uongozi na ufuatiliaji hadi vijijini. Nina orodha hapa ya wenye viti wa mashoga wa kanda na mikoa na simu zao, wahamasishaji ushoga wa kanda na mikoa na simu zao. Wamejipanga miaka mingi, wapo wanatucheka tu. Kuna picha nikasema kina mama nikishaona wamezidi 6, hapana, hakuna kuonyesha hapa. Tukionyesha picha zingine hapa, klipu zingine hapa, kwa kweli itakuwa tena tunaleta kilio kisicho na maana. Lakini muelewe tu ndugu zangu kwamba hali sio nzuri. Kabla ya mafunzo ya ushoga unajaza dodoso. Tena sijui nimeweka wapi ile begi yangu, ningewaonyesha. Kuna dodoso unajaza, hilo dodoso likijazwa linapelekwa Marekani. Toka lini Marekani akatutawala sisi? Ni msatasala hivi ya kutuletea nani, sijui vyandarua vya mbu. I say we can survive without America. Wao ndio kusurvive kwao ni kugumu kupitia kwetu. Tumefika mahali maji yamefika hapa, haiwezekani. Kabla mafunzo unajaza dodoso linapelekwa kule. Na mafunzo yao sio mzaha, ina wafundishaji wamejipanga na inafuata, kuna mafunzo yao yanafuata mwongozo wa mafunzo wenye kurasa 94. Tena sijui kama hebu naomba uonyeshe na dodoso hilo na huo mwongozo wa mafunzo. Nakushukuru sana. Huu ni mwongozo wa mafunzo ya mabadiliko ya tabia na mawasiliano kwa wanaume wanaofanya ngono na wanaume. Halafu huu mwongozo ukisoma nafikiri kuna paragraph ya ngapi, eti baada ya kumaliza sijui kuelewesha, sio unaeleweshwa nini siku zote hizo 7, eti sasa kuna kipindi cha eti vitendo, practicals. Halafu kweli jamani, leo kweli Tanzania iache kupata mvua za mafuriko ya kutisha, maana yataanza hayo. Hili ndio dodoso la linajazwa na kijana anayeanza mafunzo, halafu taarifa zinapelekwa Marekani. Na ngoja kidogo, ngoja. Hawataka kuwasomea kidogo. Haya. Haya. Sorry.
Tukisema dodoso hili linasema hivi: kuna sehemu ya tarehe unajaza, sehemu ya mahali unajaza mkoa, wilaya ama mtaa unaotoka. Alafu aina ya mafunzo unajaza, kama unataka kujifunza kuhusu usagaji unaandika, kama ni ushoga unaandika. Halafu sasa segment ya kwanza inasema unajitambulishaje kijinsi? Tafadhali weka alama ya vema kwenye kisanduku kimoja. A, mwanamke. B, jinsi mpito kutoka mwanamke kuelekea mwanaume. C, jinsi mpito kutoka mwanaume kuelekea mwanamke. D, mwanaume. Namba 2 inasema mwelekeo wako kingono ukoje? Tafadhali weka alama ya vema popote ambapo ni sahihi. A, msagaji.
Mnaona ndugu zangu, haya mambo hayajaja tu, yamepangwa, yametengenezwa.
B, kuchu na kadhalika.
Ndio maana unasema, mbona mlipuko mkubwa, kuna nini? Hapana, yametengenezwa. Na wamefadhili uanzishwaji wa asasi za kiraia nyingi Na kuhamasisha ushoga na kuwahudumia mashoga kwa bajeti kati ya shilingi milioni 300 kwa mwaka mpaka bilioni 1.2 kwa hizo asasi wanazozianzisha. Mimi nimesikitika sana, kuna kasasi Njombe kenye watu wachache eti kanapata bajeti ya bilioni 1 kwa mwaka. Kufanya nini? Sijui eti population intervention. Watu wanaona yote mambo ya kijinga ya ushoga. Na wamepewa, na ndio maana katika kipindi cha miaka hii 10 ukiona kuna pate moja ina muziki mzuri, kuna pombe pombe pale, lakini mtu na hali sio kubwa sana, ujue huyo ni shoga amekuja kufadhiliwa. Pate zote za birthday wanazifadhili wao. Wametulia watoto. Niende haraka haraka kumaliza tukisema kwamba kuna mashirika kama mfano tu ni kukusanya vijana wa kike na kiume hususan wanaojiuza na kuwapa elimu kuhusu haki ya kushiriki ndoa za jinsia moja. Haki ya Marekani unaileta hapa. Na wana program kabisa official ya kwao, sio yani hiyo inaitwa sasa Tanzania Sisi Sex Workers Network Unit. Hiyo ni program kabisa, ina mkurugenzi wake anaye anaendesha Love 4 hapa mjini. Chesa imewahi kufutiwa usajili nikiwa waziri pale kipindi kile cha mwanzo, nimekuja kushangaa imerudi tena barabarani. Sikika ambao makao yake makuu yako Ada Estate, ngoja nisitaje hata mtaa, watasema sasa na watafutia watu maafa, lakini mimi lengo langu kubwa tu ni kwamba tunawafahamu. Tunawafahamu. Na mimi nimejifunza kitu kimoja, ukikaa kimya sana ndio wanajua kwamba ili jamani kulimaliza tu imkili kitu kimekwisha. Hapana, nimeambukiza mbegu nyingi sana huko. Ya, hata nikiondoka kesho itaendelea hii vita. Na kwa sababu watu wako wengi hapa, mi naomba jamani, kwa sababu mmekuja, nimalizie tu kama dakika 5 hizi, nimuombe Catherine, hebu unisomee orodha nyingine ya asasi zinazo, maana hapa kuna watu, kuna askofu kutoka Kyela hapa, kuna askofu kutoka, wasifikiri mambo ni shwari. Muone asasi zinazopewa pesa huko kwenu, sio maendeleo ya kilimo wala kusaidia sio kina mama wajane, ni kutengeneza mashoga, kutengeneza mabasha, kutengeneza wasagaji. Huyo mtu anakupenda kweli? Hakupendi. Hebu unaweza kuipata hiyo nani document au ni ku
Usijali mheshimiwa, niko vizuri.
yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mtumishi, nyinyi wote ni watumishi wa Mungu. Kama uko hapa